Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni. Ni kwamba nadhani utakuwa unakumbuka kwamba BABALEVO bwana alishinda milioni 107 baada ya kubeti milioni 27 kwamba Yanga itashinda goli 3 dhidi ya TP Mazembe, na kweli mambo yakawa hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimefanya watu wengi sana wawe very impressed kuona kwamba BABALEVO bwana ameshinda milioni hizo, takriban milioni 107. Umeona eh? Kisa Yanga kushinda au vipi bwana? Lakini pia the next day tunakumbuka kwamba siku ya jana Simba nao pia walikuwa wanacheza na Waarabu, lakini BABALEVO bwana analalamika, anasikitika kwamba yamemkuta mazito baada ya kuona kwamba klabu ya Simba bwana kwa namna moja au nyingine imeshinda goli 1-0. Kwa mujibu wake yeye bwana ni kwamba amekosa pesa. Kwa hiyo it means kwamba alibeti na ameliwa kutokana na kwamba hakuiheshimu Simba, aliidharau akahisi kwamba itafungwa na Waarabu, lakini jambo limekuwa tofauti kabisa kwamba Simba imeshinda mechi dhidi ya Waarabu kwa goli 1-0. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa kwa mujibu wa BABALEVO ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram jana mapema tu baada ya Simba kupata matokeo mazuri ya kushinda goli 1 dhidi ya Waarabu, ni kwamba ameweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram kwamba moja kati ya kosa kubwa sana nililolifanya siku ya leo ni kuidharau Simba. Ilikuwa ni hela ya bure kabisa. BABALEVO ameandika hivyo, kisha hapa katika caption akaandika kwamba bwana, akaandika kwamba doho, kama ningeweka milioni 100 basi ningepata milioni 300. Nimeleta chuki zangu binafsi kwa Simba kwenye kubeti. Umeona bwana? Kwa hiyo ni kwamba BABALEVO bwana ameliwa pesa. Umeona? Baada ya kula milioni 100 kwenye mechi ya Yanga, basi kwenye mechi ya Simba ameliwa kwa sababu amewadharau Simba, hakuwabetia kwamba watashinda na Simba wameshinda. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.